Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima na afya, kwa kutuwezesha kuja hapa tukiwa katika hali ya salama na kukuteni nyinyi mkiwa katika hali ya salama, ni endelee kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye kabla ya kuja hapa tumekuwa na mazungumzo naye ya muda kidogo. Lakini vile vile nikushukuruni kwa dhati kabisa waheshimiwa masheha kwa kuamua kuacha muda wenu, kuacha majukumu mengine mbalimbali mlionayo, mkakubali kubaki hapa kwa ajili ya kutusikiliza hayo ambayo tumekusudia kuja kuyazungumza. Ndugu masheha, lililotuleta hapa ni fupi kabisa. Ni jambo ambalo wakati mwingine linaonekana jambo la kawaida, lakini ni jambo zito kabisa unapoliangalia katika mapana yake. Ni suala hili hili la kulinda, kuhifadhi, kuendeleza pamoja na kudumisha mila, silka, maadili na desturi zetu za Wazanzibari. Tufahamu kwamba utamaduni ndio hazina, utamaduni ndio roho ya jamii yoyote. Sisi Wazanzibari tuna utamaduni wetu na jamii nyingine katika mataifa mengine mbalimbali yana tamaduni zao. Nimesema hapa kwamba masheha mnakuwa na majukumu mengi, na ni kweli, kwa sababu kila siku yakizuka mapya mnaletewa nyinyi. Lakini suala la utamaduni si suala jipya. Suala la utamaduni ni suala, lugha ya siku hizi, suala endelevu. Ni suala lilokuwepo tangu zamani na lipo leo na linatarajiwa kwamba liendelee kuwepo kesho na kesho kutwa. Sababu ni suala ambalo kila mmoja linagusa. Miaka ya nyuma wakati television inaanza hapa petu, ikifika muda fulani unaambiwa kwamba mwisho wa kipindi cha watoto, tena inaandikwa sasa kwenye television pale, kwa herini watoto. Na baada ya hapo ikivuka robo saa ukaonekana we bado upo mitaani unarandaranda, wakati kipindi chenu cha watoto kimeshamalizika, kulikuwa na mkongoto kweli kweli. Maanake walikuweko watu maalum ambao walikuwa wanawashughulikia watoto wanaorandaranda mitaani. Niseme waheshimiwa masheha kwamba moja katika sababu zinazopelekea mporomoko wa maadili yetu ni watoto kurandaranda ovyo kwa wakati, kwa usiku ulio mkubwa. Na hili kama hatujaweza kulidhibiti, basi matukio mbalimbali yataendelea kutokea kila leo. Na sasa hivi tumekuwa na desturi tunapofanya ziara zetu hizi kuwashauri waheshimiwa masheha, na tunaambia waheshimiwa wakuu wa wilaya kwamba ikiwa katika baadhi ya shehia hakuna mabaraza ya wazee, yatengenezwe ama yaundwe mabaraza ya wazee. Mabaraza ya wazee huko nyuma yalikuwa na kazi moja muhimu sana, hii tunayosema ya kulinda maadili katika maeneo yao. Likitokea lolote la utovu wa nidhamu linapelekwa kwa baraza la wazee, wao wakitoa hukumu kwa miaka ya nyuma. Na pengine kabla ya hapo tulikuwa na ngazi za familia. Hata kwenye familia zetu kulikuwa kuna wazee maalum ambao hawa anajulikana kwamba mzee fulani na mzee fulani makusudi huyu kwa ajili ya kutia adabu watoto wakikosea. Na haikuwa watoto tu, hata watu wazima. Nilikuwa nikishuhudia wakati ule miaka hiyo tuko watoto, pengine mama zetu hawa dada zetu, pengine mtu ana mumewe kashaanza kupata mtoto mmoja wawili, lakini akionekana kwamba kidogo ile sura yake sio nzuri, basi anahukumiwa. Na hata mwanamume ameshaoa lakini bado alikuwa anahukumiwa. Sasa jambo kama hili ni jambo ambalo sasa hivi inafika pahala kwamba lazima masheha tutengeneze mambo kama haya, tuwe nayo na tuyashirikishe kwa pamoja. Maanake ikiwa kuna kamati ya usalama na ulinzi na usalama, na kama kuna baraza la wazee, na kama kuna polisi jamii, tuwashirikishe kwa pamoja, halafu wote kwa pamoja wabuni mbinu gani ya kuweza kudhibiti matukio ambayo ni magumu, matukio mazito, matukio ambayo yanasababisha sasa hivi kila siku tusikie kwamba kuna mporomoko wa maadili yetu. Leo hii unashangaa kwamba unapokwenda katika shughuli za harusi kwa mfano, unawakutia watoto wanawari ni zaidi ya wale walioolewa katika mapambo na mengineyo.
Utoto wetu sisi sio harusi tu, hata yani sio hata kwenye msiba, mtoto mwanamwari alikuwa haruhusiki kwenda katika maeneo kama hayo. Tulipokuwa sisi watoto wakati mtoto wa namna hii haruhusiki kwenda katika masuala ya harusi, na ikibidi kwamba harusi inamhusu kwa wakati ule, basi alikuwa unamkutia kwamba ni mtu wa kawaida tu, mtoto mwanamwari wa kawaida tu kama wengi wetu tulivyo muda huu. Lakini sasa hivi unaweza ukamkutia mtoto wa namna hii ambaye anatarajiwa baada ya siku chache kuja kuolewa, vile alivyojipamba huwezi kuamini kama huyu ni mwanamwari. Si katika mila zetu, haikuwa hivyo mila zetu. Kulikuwa na utaratibu maalum ambao ulikuwa unasaidia katika kumtofautisha hata mtoto mwanamwari na yule ambaye ameshaolewa. Sasa hivi fanya utafiti kama utaweza kutofautisha shida. Basi muwakumbushe wananchi kwamba jamani, Allah Allah na kutupa utamaduni wetu, Allah Allah na kuzitupa mila, silka na maadili yetu. Kila tukifanya vikao vyetu, jambo hili jambo la iwe kama ni jambo la lazima, mfano wake tulikumbuke, na tusiwe tayari kuona watu wanaoishi katika shehia zetu wanafurutu ada katika baadhi ya mambo. Baadhi ya shehia ndio kama tunavyosema, kuna kama mfano wa vigenge. Nadhani njia sahihi kabisa moja hapo ni hilo kusema kwamba kuwashirikisha wale ile kamati ya ulinzi na usalama, baraza la wazee kama lipo, pamoja na polisi jamii, tukawashirikisha kwa pamoja, halafu tukatizama tunasaidiana maarifa gani katika kuendeleza utamaduni wetu. Leo hii sisi ndio wazazi wenyewe, watoto wetu wanatuita madingi. Leo hii tunaitwa bimadha, si mafadha, si unatoa hii kama ni bwamfadha au vipi sijui, lakini mradi tunabadilishwa mpaka majina na tunaridhika. Mambo kama haya lazima tuwaeleze wananchi wetu, wasiyakubali kirahisi. Dingi maana yake nini ukijiuliza? Kwa hiyo tukatae sisi, lakini vile vile na wananchi wetu tuwaambie kwamba mambo kama haya wasiyakubali, kwa sababu ndio yanayoporomosha huo utamaduni wetu. Tangu zamani wazazi wetu, baba ni baba, mama ni mama. Kwa hivyo lazima waheshimiwa masheha tuhakikishe kwamba tunazungumza na wananchi wetu na kila wakati kuwakumbushia suala hili la mila, silka na utamaduni wetu.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.